Mtazamaji wa Daily News Digital, bado tuko katika maonesho ya Nane Nane mkoani Mbeya, na hapa niko katika kampuni ya Yara Tanzania ambao wao wanahusika na utengenezaji na uuzaji wa mbolea za viwandani. Niko na mtaalamu hapa ambaye yeye ni mwandamizi katika masuala mazima ya utengenezaji wa mbolea hizo na uuzaji. Atatueleza jina lake na cheo chake na nini hasa amekuletea wewe mtazamaji katika maonesho haya.
Asante sana, nashukuru. Jina langu naitwa Maulidi Mkima. Mimi ni bwana shamba mwandamizi wa Yara Tanzania Limited. Yara ni kampuni ya kutengeneza mbolea ambayo ilianzishwa kule Oslo, Norway mwaka 1905 kwa madhumuni makubwa ya kuondoa janga la njaa duniani. Kutoka Oslo, Norway mwaka 1905, Yara iliweza kusambaa katika nchi zaidi ya 160 na ikafungua ofisi katika nchi zaidi ya 60 na viwanda vidogo vidogo. Na kwa maana hiyo basi tumeweza kuwafikia wakulima wote duniani katika nchi zote 160. Yara inapokwenda nchi yoyote moja, ni kuhakikisha kwamba tunawafikia vipi wakulima. Kwa hiyo hapa sisi tuna bidhaa mbalimbali ambazo kama unavyoziona hapa, lakini pia kwa vile tunaagiza kutoka nje baadhi ya bidhaa na zingine tunatengeneza hapa hapa nchini. Tunaagiza mbolea za aina mbalimbali ambazo baada ya kufanya utafiti katika maeneo yote Tanzania tukagundua kwamba Tanzania hii inahitaji mbolea za aina gani, yenye virutubisho gani, lakini wakati huo huo tukaangalia vipi ambavyo udongo wetu unaweza kubakia salama, kwa sababu moja kati ya dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba dunia inajitosheleza kwa chakula, lakini wakati huo huo sayari yetu inabakia kuwa salama. Kwa hiyo hapa Tanzania kampuni ilikuja mwaka 2005 kutokana na mwaliko wa rais wa Mheshimiwa sasa hivi ni mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na tumeweza kuanzisha uwekezaji mkubwa pale Kurasini Dar es Salaam wa dola zaidi ya milioni 70 katika kuhakikisha kwamba tunachakata, lakini pia tunazalisha mbolea za aina mbalimbali ambazo zinakwenda sambamba na uhitaji wa wakulima, uhitaji wa mazao, lakini pia na ubora wa udongo ambao unapatikana katika maeneo mbalimbali. Sasa shughuli zetu sisi tunazifanya kwa namna mbalimbali. Moja, tuna mabwana shamba ambao wameenea Tanzania nzima kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na wakulima katika kutoa ushauri wa kitaalamu. Lakini pia tuko katika media. Tuko katika media, kwa mfano leo tuko hapa na nyinyi, lakini pia tuko katika Facebook, tuko katika Instagram, tupo katika Twitter, lakini pia tuna namba ambazo tunaweza kuwasiliana na wateja mbalimbali ambazo Yara imeshalipia. Lakini pia tunafanya mashamba darasa katika maeneo mbalimbali ambapo tunaweza kuonyesha juu ya utendaji kazi wa mbolea zetu. Na kusema kweli katika hii miaka zaidi ya 17 ambayo tuko Tanzania, bado tumeweza kufanya vizuri sana na tumeweza kunyanyua na kuweka ubora mkubwa na tija katika uzalishaji wa mazao haya mbalimbali kwa wakulima ambao wametumia mbolea zetu, na tunaendelea kuendelea kuwaonyesha wengine, hatimaye mwisho wa siku tubadilishe kabisa mtazamo juu ya matumizi ya mbolea, na kwa maana hiyo tuweze kuleta kilimo chenye tija katika Tanzania. Utakumbuka ni kwamba moja kati ya lengo kubwa la nchi yoyote ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa chakula. Kwa hiyo mbolea za Yara zimefanya jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi hii inatoshelezwa kwa chakula. Kwa mfano uzalishaji wa mahindi, uzalishaji wa mpunga umekwenda juu kabisa. Kabla Yara hatujaja hapa, mkulima alikuwa anapata gunia 15 hazizidi kwa eka, lakini uwepo wa Yara tumeweza kunyanyua tija mpaka kufikia gunia 30 mpaka 40 kwa eka kwa zao la mpunga na pia zao la mahindi. Hiyo yote imewezekana kutokana na uwepo wa mbolea hizi kwa maana ya kutengenezwa na ambazo bidhaa tunazoagiza kutoka nchi za nje. Na bidhaa zetu zote hizo tunazoagiza kutoka nje ni kwamba tunazitoa kwenye viwanda vyetu. Tuna viwanda katika nchi zaidi ya 50. Kwa hiyo tunazalisha hizi mbolea kule, lakini zingine tunazalisha hapa hapa Tanzania, na tuna mbolea za microbe. Hizi kwa kweli zimetengenezwa hapa Tanzania, tunasema ni fahari ya Tanzania. Tuna microbe mboga mboga, tuna microbe ya kupandia, tuna microbe ya kukuzia, lakini pia tuna microbe za kwenye mbolea za tumbaku. Na kwa maana hiyo basi kila zao tumeweza kulenga kufuatana na uhitaji wa huo mmea unaohusika, na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba Huyu mkulima kilimo chake kinampatia faida kubwa na tija kubwa kuliko vile ambavyo alivyozoea miaka ya nyuma ambapo alikuwa anavunja mgongo, lakini mwisho wa siku hana cha kuonyesha. Huduma zetu tunazitoa vipi? Licha ya bwana shamba kuwa nao katika mikoa yote, lakini pia tuna masuluhisho ya kidijitali. Kwa mfano unapoona hapa Yara Connect, hii ni huduma maalum kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wakulima wetu kidijitali ili kutoa masuluhisho ya kidijitali. Lakini pia tuna huduma hii ya Farm Care ambayo nayo pia hii ni bwana shamba wa Yara kiganjani mwako. Kwa kutumia huduma hii basi unaweza ukapata ushauri wote ambao unaohitaji kutoka Yara kwa kutumia app hii, na sio tu ushauri wa mbolea, lakini pia ushauri wa viuatilifu. Yara imekwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba tunawasogezea wakulima wetu huduma kwa karibu zaidi. Tuna wasambazaji katika mikoa yote ambao ukienda ukikuta alama hii ya Yara, basi hilo ni duka ambalo linauza bidhaa hizi za Yara. Lakini kwangu mimi kama Mtanzania ninajivunia kwamba hatimaye Yara tumeweza kutengeneza mbolea hapa hapa nchini, ambazo hizo mbolea kwetu sisi tunaziona kwamba ni fahari ya Tanzania kwa sababu imetumia teknolojia ya Tanzania na imetengenezwa katika ardhi hii ya Tanzania. Na mwisho wa siku ni kwamba sisi ndio kampuni ambayo tunayoongoza hapa nchini katika sio tu kutoa bidhaa, lakini pia kutoa elimu ambayo mkulima inamnufaisha kwenye kuongeza tija katika kilimo chake.